Lakini jambo kubwa sana ambalo amelifanya Mheshimiwa baba yetu huyu Hussein Mwinyi, ametuunganisha wananchi wa Wete Pemba sote na wananchi wa Zanzibar. Nyinyi ni mashahidi watu wa Wete. Uchaguzi gani, miaka gani ulifanyika katika tarehe ya leo, bado siku 9, 8 au 6 tukawa tunaweza kukaa hapa katika mkutano wa Chatongo. Lakini leo tunashirikiana bado katika tarehe hizi, tunafanyiana mambo yetu, tunaelewana vizuri, hatupigani, na inshallah neema hii aliyotupa Mwenyezi Mungu tuendeleze na aendelee kutupa neema kubwa zaidi. Ndugu zangu, licha ya kutaja mambo ambayo ameyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi na ambayo katika ilani yetu hii ya uchaguzi anategemea kuyafanya kwa uwezo wa Mungu, kuendelea kutuheshimisha sisi Wazanzibari. Ana kauli mbiu Mheshimiwa Dr. Hussein ambayo anainadi kila pahali katika mikutano yake. Anasema maendeleo katika awamu iliyopita yamefanyika Unguja na Pemba, lakini yameelemea kidogo zaidi Unguja, lakini katika miaka hii 25 mpaka 30 anaelekeza maendeleo makubwa katika kisiwa chetu cha Pemba. CCM oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anasema Pemba hakuna wapinzani isipokuwa Wapemba wanachokitaka ni maendeleo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na waomba tumpe imani ili mheshimiwa alete maendeleo kisiwa cha Pemba. Ndugu zangu, mimi ni mwakilishi katika kipindi chote mlichoniamini, nimefanya mambo kwa kadiri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu alivyonisaidia na mashirikiano yenu. Tungamaa nyote mnapafahamu hapakuwa na skuli. Skuli ile ya Tungamaa nimeijenga mimi kwa uwezo wa Mungu na mashirikiano yenu. Lakini Mopwe nimejenga madarasa 5, nimekarabati vyoo 11, nimechimba na karo. Lakini hapa Utani nimeshirikiana na walimu na wanajamii, tumejenga darasa lile pale la kompyuta. Lakini katika kijiji hichi cha Mkwajuni nimejenga kisima kuepuka watu hali mbaya ya maisha na kutokupata maji salama. Kijiji cha Kilima Hewa nimejenga pia kisima. Lakini katika skuli ya Jadida ya chekechea nimejenga darasa moja, na darasa moja nimejenga kwa mashirikiano na TASAF. Dogo hilo jamani.
Sido.
Mambo hayo yote niliyofanya, nimeyafanya kwa mashirikiano na nyinyi wanawete. Nilikuwa na mbunge wa ACT, lakini hatukukaa pamoja hata siku moja tukajadili tukapanga juu ya maendeleo ya watu wa Wete, kwa sababu vyama vilikuwa havituruhusu, yeye chama chengine na mimi chama chengine. Hebu nawaombeni mara hii, nipeni mbunge wa chama cha CCM muone maendeleo yatakavyotiririka kwenye jimbo la Wete. Mtanipa mbunge wa Chama cha Mapinduzi?
Ndio, tutakupa.
Wananchi wa jimbo la Wete mheshimiwa, ni waungwana sana. Hawa ni wataalamu kwa ungwana kwa kweli. Wananchi wa jimbo hili mheshimiwa ni wananchi ambao wana imani na wana busara na ni wananchi thabiti wazalendo. Nawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kunichagua katika kipindi kilichopita, mkaniamini, nikafanya niliyofanya kwa mashirikiano yenu. Kwa kweli mmelinda heshima yetu watu wa Wete sana kabisa. Nawaomba sana muendelee kutuheshimu na kutupa kura sisi wanachama wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka naomba nianze kwa kuomba kura, na naomba nimwombee kura Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia naomba niombe kura kwa baba yetu Baba Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa, hao tu wawili kwanza sifa zao ni kubwa sana. Viongozi wetu wakuu hawa ndugu zangu wametuheshimisha sisi Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Tumepata heshima kubwa katika nchi mbalimbali kutokana na uongozi wao thabiti. Lakini Dr. Hussein amefanya mambo mengi makubwa.